Watu 10 wameuawa na wengine 30 kujeruhiwa katika mji wa New Orleans hapa Marekani. Baba Mtakatifu Francis amefanya sala kwa ajili ya maisha ya watu waliojeruhiwa. Hii ni Duniani Leo, mimi ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya tutakuwa na habari za teknolojia zikiletwa naye Abdu Shakur Abud. Hivi sasa tunaanza na habari ya kusikitisha kidogo hapa Marekani ni kwamba watu 10 wameuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa wakati gari lilipoendeshwa katika kundi kubwa la watu kwenye mji wa New Orleans katika eneo maarufu la French Quarter katika saa za kwanza za siku ya mwaka mpya. Shirika la NOLA Ready, idara inayosimamia masuala ya dharura, lilitoa tahadhari kwamba polisi walikuwa wanajibu tukio lililodhuru watu wengi katika mitaa ya Canal na Bourbon. Polisi wamesema gari kubwa liliendeshwa kwa kasi na kisha dereva akatoka nje na kuanza kufyatulia watu risasi huku polisi wakijibu kwa risasi. Mkuu wa polisi wa New Orleans, Anne Kirkpatrick, aliwaambia waandishi wa habari kwamba maofisa wawili wa polisi walipigwa risasi na kujeruhiwa katika mapambano hayo. Amesema tukio hilo lilikuwa ni la makusudi. Tukio hilo limekuja saa chache tu kabla ya kuanza mchezo wa Sugar Bowl, ambapo moja ya michezo kadhaa ya michuano ya kitaifa ya college football, ambapo inakadiriwa kulikuwa na watu zaidi ya 60,000 waliohudhuriwa. Tukitoka hapa Marekani tuelekee katika habari nyingine ambapo Baba Mtakatifu Francis hivi leo ameshiriki ibada na sala kwa ajili ya siku ya amani duniani ambapo waumini wa dhehebu la Roman Katoliki wanaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu. Tumeitwa kutathmini maisha, kuwahudumia waliojeruhiwa, Francis alisema wakati akiongoza sala huko St Peter's Basilica.
Siamo chiamati a custodire la vita, a prendersi cura della vita ferita.
Tumeitwa kuthamini maisha, kuwahudumia wale waliojeruhiwa. Kuna wengi waliojeruhiwa, wengi sana. Tumeitwa kurejesha utu katika maisha ya kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Hili ni jambo la msingi katika kujenga ustaarabu wa amani.
Na rais mteule Donald Trump anaendelea kuwachagua baadhi ya washirika wake wa karibu sana kuwa mawaziri. Hata hivyo, uteuzi wake wa mwanasheria mkuu huenda ukakabiliwa na maswali mengi sana kuhusiana na maadili pamoja na ushawishi wake. Mwandishi wa VOA Carolyn Presutti ameandaa ripoti hii inayosimuliwa hapa studio na mwenzangu Kenneth Bwire.
Prior to being Attorney General of Florida, I was a career prosecutor for 18 years.
Pam Bondi anajulikana vyema kama mwanamke wa kwanza kuwa mwanasheria mkuu wa Florida, jimbo la rais mteule Donald Trump. Alipochaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2012, Bondi aliambia VOA kwamba
All I want to be is Attorney General.
Ninachotaka sana ni kuwa mwanasheria mkuu. Hiyo ndio dhamira yangu, ndiyo lengo langu kubwa. Mimi ni mtu wa kujituma, mimi ni mwendesha mashtaka.
Bondi alihutubia katika kongamano la kitaifa la Republican mwaka 2016 wakati Donald Trump alikuwa mgombea urais miezi mitatu kabla ya kushinda uchaguzi.
And I am proud to know Donald. Our votes are being suppressed.
Bondi ambaye ni mwaminifu mkubwa kwa Trump aliunga mkono fikira kwamba Trump alishinda uchaguzi wa mwaka 2020. Alikuwa pia sehemu ya mawakili wa Trump wakati aliposhtakiwa na bunge kwa nia ya kumwondoa madarakani.
Joe Biden was the point man for Ukraine.
Pamoja na Warepublican wengine, Bondi alimuunga mkono rais mteule katika kesi ya kutoa pesa dhidi ya mcheza filamu za ngono iliyokuwa ikisikilizwa New York alipopatikana na makosa 34 ya uhalifu.
Hi everyone. Great meetings. Looking forward to seeing Senator Graham.
Mapema mwezi Desemba, Bondi alikwenda Capitol Hill akiwashawishi wabunge kabla ya kikao cha Seneti kuhojiwa kwa uthibitisho wa kuchukua nafasi ya mwanasheria mkuu.
I want to make sure that we restore the
Nataka kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima kwa hizi idara zetu kama FBI na Wizara ya Sheria na idara ya upelelezi. Tunarudisha heshima na kuwa idara zisizo za kisiasa.
Wachambuzi wanasema kwamba msimamo wake wa kutokuwa huru na kutojitenga na White House ni swala la kuzingatiwa sana.
There will be times
Kutakuwa na nyakati ambapo nadhani itakuwa vigumu ikizingatiwa namna Trump anavyojaribu kusukuma mambo yafanyike anavyotaka na ambapo hakuna kuzingatia sheria, lakini kufuata anayotaka Trump, na hapo kutatokea mvutano ambao utakuwa mgumu kwa Bondi kukabiliana nao.
for Pam Bondi to deal with.
One of her conflicts is that
Mojawapo ya migogoro ni kwamba mwaka 2013 ofisi yake iliamua rasmi kutochunguza madai ya ulaghai dhidi ya chuo kikuu cha Trump.
Lakini tume ya maadili ya Florida haikuona makosa yoyote dhidi ya Bondi.
Somebody that has always been there.
Ni mtu ambaye amekuwepo kila mara na ni mwanasheria mkuu wa zamani wa Florida. Anaweza kupata kila anachotaka.
Kwa sasa Bondi anafanya kazi na taasisi ya ushawishi ya Ballard Partners mjini Washington DC. Wachambuzi wanasema maseneta watachunguza kuhusu wateja wake wa ngazi ya juu ambao wanaweza kuwa walalamikaji kabla ya kuwa mwanasheria mkuu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na baada ya taarifa hiyo kuhusu yale yanayojiri hapa Marekani, tuelekee katika taarifa nyingine huko Kenya. Kampuni ya nguo nchini Kenya inabuni dhana mpya, mtindo maalumu wa fasheni ambao unalenga kushughulikia mahitaji ya watu wasioona na walemavu. Sentensi maalumu katika kifaa kinabeba maneno yanayoongeza mshono kwenye kila vazi. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi kuhusu taarifa hii ya Reuters.
Vipofu na wenye ulemavu wa macho ni nadra kupewa kipaumbele linapokuja suala la mitindo. Kwa hivyo basi, kampuni hii iliyopo Nairobi inalenga kubadilisha dhana hiyo. Wanabuni aina maalum ya nguo ambazo zinawafikia moja kwa moja wateja wao kupitia maandishi maalum kwa watu wenye ulemavu wa kutoona. Kila kitu hapa kwenye studio za Hisi kimeundwa na ujumbe maalum ulioshonwa kwenye kitambaa. Kampuni hii ilianzishwa na Angela Wanjiku. Inalenga kutengeneza ubunifu wa nguo kwa hisia. Tunatengeneza nguo zinazokidhi mahitaji ya watu wenye ulemavu wa macho, anasema Wanjiku.
Hisi Studio is an inclusive lifestyle design brand.
Hisi Studio ni chapa inayobuni mtindo wa maisha na inapatikana Thika nchini Kenya, na tunatengeneza nguo zinazokidhi mahitaji ya watu wenye ulemavu wa macho kwa kuwafikiria tena na kuwajumuisha katika nguo zetu, na namna tunavyofanya hivi ni kwa ajili ya kuongeza alama za maandishi kwa watu wenye ulemavu wa macho kutumia magazeti pamoja na misemo kwa maandishi. Baadhi ya maneno tuliyo nayo yanajumuisha kadiri tunavyoona kwa macho yetu ndivyo tunavyoona kwa mioyo yetu.
Duniani kote watu milioni 39 ni vipofu kulingana na shirika la afya duniani WHO. Watu wengine milioni 500 wanaishi na matatizo yanayohusiana na kutoona. Nchini Kenya basi watu 224,000 ni vipofu na watu 750,000 wanaishi na matatizo ya kutoona. Wamepuuzwa na sekta ya mitindo nchini humo. Hisi Studio ina lengo la kubadilisha hayo.
Our design process starts from our concept development where we collect.
Kama chapa ya mavazi, changamoto yetu kubwa imekuwa katika mchakato wetu wa kubadilisha mauzo. Kwanza tunapaswa kuwaelimisha wateja wetu kuhusu maana ya dots hizi kwenye nguo zao. Kwa hivyo pia tumeweka watetezi ndani ya nafasi ya ujumuishaji wa ulemavu.
Vifaa vyote vinavyotumiwa na studio ya Hisi vinapatikana ndani ya nchi ya Kenya. Nguo zao zinauzwa kwenye majukwaa yao ya mitandao ya kijamii na kwenye majukwaa mawili ya biashara za mtandaoni. Mipango ya kuunda ushirikiano na maduka kote nchini hivi sasa inazingatiwa, lakini uendelevu daima unakuja na moyo wa ubunifu.
We mainly source our
Tunapata vifaa vyetu kutoka hapa Kenya, kutoka Nairobi na Thika. Tuna aina mbili za vifaa ambavyo tunatumia, vingine tunakusanya kutoka kwenye masoko yenye mitumba, nyingine tunanunua kutoka EPZ, vifaa kutoka soko la maziwa lililopo barabara ya Jogoo.
Julius Mbura ni wakili kwa taaluma na ni mteja wa Hisi Studio. Anasema anafurahia sana kuvaa nguo nzuri ambazo zina maana na zimetengenezwa vizuri. Kwa kuwa ana matatizo ya kutoona, anasema anafurahia sana kuvaa nguo za Hisi Studio kwa sababu hahitaji mtu yeyote kuelezea hisia zake.
The clothes that I'm wearing, the t-shirt especially.
Mavazi yanayovaa hususan fulana hii hasa ni kutoka studio za Hisi, na ningesema kuwa ni chapa moja ambayo inahakikisha kuwa watu ambao ni vipofu na wenye ulemavu wa macho wanathamini nguo na mitindo ya nguo ambazo zinawakilisha wao na kina nani, na pia kutuma ujumbe kwenye nguo ambazo tunaweza kusoma wenyewe. Ni tofauti sana.
Mfumo jumla wa kuandika na kuchapisha maandishi kwa vipofu unaonyesha mabonde Ya Mlima Kenya. Anasema kuna kazi na ubora wa nguo pia ni muhimu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutupie jicho habari nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari ulimwenguni. Umati mkubwa wa watu ulikusanyika karibu na makazi ya rais wa Korea Kusini leo kuonyesha uungwaji mkono kwa Rais Yoon Suk Yeol aliyeshtakiwa kuondolewa madarakani baada ya jaribio lake la kuweka sheria ya kijeshi Desemba 3. Umati wa watu pia ulikusanyika Jumanne baada ya wachunguzi kusema kwamba mahakama ilitoa hati ya kukamatwa kwa Yoon ambayo haikupokelewa vyema na wafuasi wake waliojitokeza na mabango kwenye maandishi yakiwa na maandishi kwamba uchaguzi ulioibwa ama acha wizi. Karibu na maandamano ya kumuunga mkono Yoon kulikuwa na wanachama wa moja ya vyama vya upinzani vya Jinbo, ambapo wanachama wake walikuwa wanafanya maandamano yao dhidi ya rais aliyeondolewa madarakani wa Korea Kusini. Katika sakata la karibuni la kisiasa nchini humo, wafanyakazi wenye vyeo vya juu wa Yoon akiwemo mkuu wa itifaki, mkuu wa sera, mshauri wa usalama wa taifa na mshauri maalumu waliwasilisha barua za kujiuzulu hivi leo kulingana na taarifa kutoka ofisi ya rais. Mtazamaji, ukiwa bado unaendelea na matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, nikupe taarifa kidogo tu kwa muktasari yale ambayo tayari tumekwisha kukusomea ni kwamba watu 10 wameuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa wakati gari lilipoendeshwa katika kundi kubwa la watu kwenye mji wa New Orleans katika eneo maarufu ya French Quarters katika saa za kwanza za siku ya mwaka mpya. Baba Mtakatifu Francis leo Ijumaa ameshiriki ibada ya kuadhimisha siku ya amani duniani ambapo waumini wa dhehebu la Roman Katoliki wanaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu. Na katika habari nyingine ni kwamba umati mkubwa wa watu ulikusanyika karibu na makazi ya rais wa Korea Kusini leo kuonyesha uungwaji mkono kwa Rais Yoon Suk Yeol aliyeshtakiwa kuondolewa madarakani baada ya jaribio lake la kuweka sheria ya kijeshi Desemba 3. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutufuatilia zaidi kupitia www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi na kusihi sana usitoke kando ya televisheni yako. Lakini tutakaporejea tutakwenda moja kwa moja katika chumba chetu cha habari.
Matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutufuatilia zaidi kupitia www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi na kusihi sana usitoke kando ya televisheni yako. Lakini tutakaporejea tutakwenda moja kwa moja katika chumba chetu cha habari. Matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutufuatilia zaidi kupitia www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi na kusihi sana usitoke kando ya televisheni yako. Lakini tutakaporejea tutakwenda moja kwa moja katika chumba chetu cha habari. Matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kwa nasi ili tukupe habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Kama nilivyokudokeza awali, Uba Abdi yuko tayari kabisa katika chumba cha habari kwa ajili ya kukujuza mengineo duniani leo. Uba, unaanzia wapi?
Tunaanzia hapa Marekani, Maria, tuelekee jiji la New York ambapo maelfu ya watu walikusanyika katika eneo la Times Square jijini New York kwa saa kadhaa ili kusherehekea mwaka mpya kuanzia usiku wa Jumanne hadi kuamkia Jumatano Januari 1 katika sherehe iliyofanyika kila mwaka ya kudondoshwa kwa mpira. Wengi walikuwa wamefika asubuhi na mapema kupata nafasi katika moja ya sehemu ambako kuliwekwa uzio na idara ya polisi ya New York kabla ya maonyesho ya muziki ya Megan Thee Stallion na Rita Ora na hatimaye kuhesabiwa kwa dakika za mwisho hadi saa 6 usiku. Ilikuwa mwaka 2007 wakati mpira wa kwanza ulipodondoshwa katika eneo la Times Square kwenye mkesha wa mwaka mpya juu ya One Times Square. Na kutoka hapa Marekani tuelekee bara la Afrika ambapo rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka anataka wanajeshi wa Ufaransa kuondoka katika taifa hilo la Afrika Magharibi kuanzia mwezi huu na kuifanya kuwa nchi ya hivi punde zaidi kukatiza uhusiano wa kijeshi na taifa hilo lililokuwa utawala wa kikoloni. Ouattara alisema taifa lake linajivunia jeshi lake ambalo uboreshaji wake wa kisasa unafaa, akiongeza kuwa ni kupitia udhabiti wake taifa lake limeamua vikosi vya Ufaransa viondoke. Kikosi cha 43 kilichopo katika eneo la Bout mjini Abidjan ambako wanajeshi wa Ufaransa wako huko hivi sasa kitakabidhiwa kwa wanajeshi wa Ivory Coast kuanzia Januari mwaka huu. Ufaransa imekuwa ikijiandaa kwa miaka mingi kwa kile ilichotaja kujipanga upya kwa uhusiano wa kijeshi baada ya kulazimishwa kuondoka kwa wanajeshi wake kutoka Mali, Burkina Faso, Niger ambapo ziliingia madarakani na kumtaka aliyekuwa mtawala wa zamani wa kikoloni kuondoka. Mwezi uliopita mataifa ya Senegal na Chad yalitangaza kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa katika ardhi yao, na mnamo Disemba 26 Ufaransa ilirudisha kambi ya kwanza ya kijeshi nchini Chad, taifa la mwisho la Sahel kuwa mwenyeji wa wanajeshi wa taifa la Ufaransa. Kundi la Houthi la Yemen lilisema leo Jumatano kwamba ulinzi wake wa anga ulitungua ndege isiyo na rubani MQ-9 ya Marekani katika anga ya jimbo lenye utajiri wa mafuta la Marib. Msemaji wa jeshi la kundi hilo Yahya Saree alisema katika taarifa yake kwa njia ya televisheni kwamba ni ndege ya pili ya Marekani isiyo na rubani ambayo kundi hilo lilitungua ndani ya saa 72 zilizopita. Jeshi la Marekani lilisema kwamba lilifanya mashambulizi dhidi ya walengwa wa Houthi huko Sanaa na maeneo ya pwani nchini Yemen Jumatatu na Jumanne. Kundi la wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran nchini Yemen lilikuwa limeshambulia meli za biashara katika bahari ya Sham kwa zaidi ya mwaka mmoja ili kutatiza usafirishaji wa maji hadi Israel, likisema ni kitendo cha mshikamano na Wapalestina katika vita vya mwaka mzima vya Israel huko Gaza. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitoa wito kwa upinzani wa Syria wakati wa hotuba yake ya kabla ya kuadhimisha mwaka wa 5 wa kifo cha kamanda wa walinzi wa mapinduzi ya Iran aliyeuawa Qasim Suleiman. Alisema katika hotuba yake mjini Teheran kwamba kufufuliwa kwa Resistance Front ilikuwa ni moja ya lengo kuu la Suleiman. Tarehe 3 Januari inatimia miaka 5 tangu Suleiman kuuawa katika shambulizi la kombora la Marekani nchini Iraq, kifo ambacho kilisababisha kuongezeka kwa mivutano kati ya Iran na Marekani. Khamenei hata hivyo ameongeza kuwa utulivu na mamlaka vimeondolewa kutoka Syria na hili litasababisha machafuko na uvamizi wa kieneo. Mapema mwezi huu wapiganaji wa Kiislamu walimwondoa madarakani Bashar al-Assad baada ya zaidi ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria na kumaliza utawala wa miongo kadhaa ya familia yake. Maria, ni hayo tu niliyokuandalia kutoka upande huu wa chumba cha habari.
Shukrani Uba, tuonane baadaye.
Asante.
Kuanzia Washington DC Marekani,
Nairobi Kenya,
mpaka Dar es Salaam Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Hili ni jarida la wikendi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Basi ili kupata kujua na kutazama vipindi vingine vya VOA Swahili, tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tuelekee katika habari nyingine. Wakati dunia inasherehekea siku ya kwanza ya mwaka mpya, ni wakati wa kuhamasisha mshikamano katika familia na uhusiano wa kibinadamu. Katika kambi ya Al Sadaka magharibi mwa Deir al-Balah huko Gaza, familia zisizokuwa na makazi zinakabiliwa na ukweli tofauti, ambako dhana ya familia inaingiliana na mateso ya kukoseshwa makazi na matumaini kwa amani. Harrison Kamau anasimulia taarifa hii ya shirika la habari la Reuters.
Ndani ya hema lake, Najla Abu Al-On mwenye umri wa miaka 36 anakumbatia yote kwa hisia na ustamilivu. Wakati anatekeleza majukumu yake ya kila siku nje ya hema lake, anazungumzia kuhusu ugumu wake.
Tunaamka na kulala tukifikiria lini vita vitakwisha, lini haya mateso tunayopitia yatakwisha. Kama mwanamke mwenye umri wa miaka 36, kitu nilichopitia kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi 4 ya vita kimenifanya nifikie umri wa miaka 60. Imenilazimu kwenda kuchota maji ya kunywa na simama kwenye foleni ili kupata chakula cha watoto wangu. Majukumu haya ni kwa ajili ya wanaume, lakini bahati mbaya wanawake wengi wamekoseshwa makazi bila waume zao. Hivi sasa nimekoseshwa makazi na familia yangu. Mimi na wengine, hata watoto wangu, tunasali kwa ajili ya amani wakati huu.
Hata hivyo, Najla aliongeza kuwa ana matumaini dunia inatuangalia sisi kama binadamu. Taasisi zote za dunia zitupe kipaumbele wakati tunajali kuhusu amani, na tunataka amani na sio vita. Tunataka kuishi kwa ajili ya watoto wetu kuishi. Mimi ni mmoja wa watu ninaotaka mtoto wangu wa kike akuwe vizuri, mtoto wa dada yangu awe sawa. Sitaki vita, mauaji au kuvurugwa. Sitaki kuishi katika nyumba iliyo vizuri wakati nyumba za majirani zangu zimeharibiwa. Hatua chache kutoka hapo, Sharif Al-Sharif anaeleza uzoefu wake wenye uchungu baada ya kuhamishwa mara 10. Anasema tunaishi bila mablanketi na maji yanatiririka juu ya vichwa vyetu. Watoto wetu wamelowa na sijala tangu jana. Tunataka amani, mateso yametosha.
Nimekoseshwa makazi kwa zaidi ya mara 10 sasa. Hakuna anayeangalia mateso yetu, hakuna anayejali kuhusu sisi. Tunajitegemea wenyewe. Wazi wazi tunaomba amani katika dunia nzima, na Waarabu na mataifa ya Kiislamu yajue tunataka amani. Imetosha hali hii, hatuwezi kudumu tena.
Wakati huo huo, Muhammad Al-Sisi, mkazi mwingine katika kambi, amekamilisha kueleza matumaini yake kwa sentensi moja. Tunategemea kuona siku ambayo tutaishi kwa amani kama watu wengine duniani, amesema. Ushuhuda huu unaonyesha kuendelea kwa ukosefu wa makazi unavyowaathiri zaidi ya watu milioni 1 huko Gaza. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Basi mtazamaji, kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumatano tunakuwa na taarifa za teknolojia ama biashara. Na hivi leo basi katika dawati la teknolojia tunazungumzia kuhusu idara ya usafiri wa anga za juu ya Marekani, NASA, ilitangaza mapema wiki hii kwamba chombo chake cha kufanya uchunguzi wa jua Parker Solar Probe kiko salama na kinafanya kazi vizuri baada ya kukamilisha safari ya karibuni kabisa na jua ambayo haijawahi kufanywa na chombo chochote kilichotengenezwa na binadamu. Chombo hicho kilikaribia umbali wa kilomita milioni 6.1 kutoka kwenye uso wa jua hapo Disemba 24, kikipita katika anga ya nje ya jua inayojulikana kama korona, ikiwa kwenye safari iliyolenga kuwasaidia wanasayansi kujifunza zaidi kuhusu jua. Abdu Shakur Abud katika makala hii ya teknolojia anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa idara ya NASA, timu ya uendeshaji chombo katika chuo kikuu cha John Hopkins, kitengo cha ufundi wa fizikia huko Maryland, ilipokea ishara kutoka chombo hicho maarufu kama Beacon Tone muda mfupi tu kabla ya usiku wa manane siku ya Alhamisi.
We got back a green beacon from the Parker Solar Probe.
Tulipokea ishara ya mafanikio kutoka kwa chombo cha Parker Solar Probe ikionyesha kuwa kilifanikiwa kukamilisha safari ya karibu zaidi ya nyota zote kuwahi kufanywa na binadamu. Haya ni mafanikio ya ajabu. Tuliweza kupita katika anga ya juu ya korona ya jua, jambo ambalo ni la kushangaza kabisa ukifikiria.
NASA iliongeza kuwa chombo hicho kinatarajiwa kutuma takwimu za kina kuhusu hali yake hapo Januari mosi, ikitumia mwenendo wa hadi kilomita 692,000 kwa saa. Chombo hicho kilivumilia joto la hadi nyuzi joto 982 Celsius kulingana na tovuti ya NASA. Tunaandika upya vitabu vya masomo juu ya jinsi jua linavyofanya kazi kwa kutumia takwimu kutoka kwenye chombo hiki, alisema Dr. Westlake.
This mission was theorized in the 50s.
Safari hii ilibuniwa tangu miaka 50. Hili ni jambo la kushangaza sana kufika hapa leo na kujua kwamba tumeunda teknolojia zilizotufikisha hapo na sasa tunaweza kuchunguza jinsi jua linavyofanya kazi kwa undani wa kipekee.
Parker Solar Probe ilizinduliwa mwaka wa 2018 na imekuwa ikizunguka kwa kukaribia zaidi jua polepole, ikitumia njia iliyopangwa ya kupeleka watu kwenye sayari ya Zuhura Venus kwa kutumia mvuto wake na kukiweka chombo kwenye mzunguko wa karibu zaidi na jua. Dr. Westlake alisema timu hiyo inajiandaa kwa safari nyingine zaidi katika awamu mbalimbali ya safari ikiwa na matumaini ya kunasa matukio ya kipekee karibu na jua. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, na taarifa hiyo ya Abdu Shakur Abud ya teknolojia kuhusiana na masuala ya kiteknolojia zaidi kuhusu chombo cha NASA cha Parker Solar Probe. Basi ndio tunafika mwisho wa matangazo yetu, lakini kabla sijaondoka kabisa, nikupe muktasari kidogo tu wa zile taarifa ambazo tumekutangazia siku ya leo ambazo ni kubwa kubwa katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Nao ni watu 10 wameuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa wakati gari lilipoendeshwa katika kundi kubwa la watu kwenye mji wa New Orleans katika eneo maarufu ya French Quarter katika saa za kwanza za siku ya mwaka mpya. Taarifa nyingine ni kwamba Baba Mtakatifu Francis leo Jumatano ameshiriki ibada ya kuadhimisha siku ya amani duniani ambapo waumini wa dhehebu la Roman Katoliki wanaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu. Habari nyingine nayo imegonga vichwa vya habari ni kuhusiana na umati mkubwa wa watu ulikusanyika karibu na makazi ya rais wa Korea Kusini leo kuonyesha uungwaji mkono kwa Rais Yoon Suk Yeol aliyeshtakiwa kuondolewa madarakani baada ya jaribio lake la kuweka sheria ya kijeshi ya Disemba 3. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Sikuwa peke yangu kuletea matangazo ya leo, nilikuwa na wenzangu, nami kwa niaba yao na kusihi sana tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, ambako kule unaweza kukutana na taarifa za televisheni, lakini vile vile na redio. Sekunde chache tu kutoka sasa matangazo yetu ya redio yatakuwa yanaanza, na usiache kuyasikiliza. Tembelea mtandao wangu wa vile vile ili uweze kutoa maoni yako @MaryMgawe. Kule unaweza kujieleza zaidi nini ungependa kuona katika Duniani Leo. Nikutakie heri ya mwaka mpya 2025. Tukutane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Shukrani sana kwa nasi siku ya leo.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa mpox barani Afrika.
Hello, I'm Esther Githui-Ewart. Welcome to Africa 54. Here's what's coming up.
New Year celebrations are on display around the world. London welcomes 2025 with colorful fireworks over the River Thames. Pope Francis calls on the faithful to respect and protect life from conception to natural death. And volunteers and supporters of former U.S. President Jimmy Carter's philanthropic effort mourn his passing. All this and much more coming up on today's Africa 54.